Tunasonga mbele zaidi na sasa ni sehemu ya 25 katika picha wanaita Mastermind. Make DJ mitamboni, tupo sambamba zaidi na mzee mzima wanamuita Sula Boy, Sula Banda kutoka ndani ya pale Singida, akizidi kuwakilisha kwa movie zote mpya kila siku na kila dakika. Unapata vigongo vya maana sana kutoka pale kwake. Yedede action movie pamoja na single movie, bila kusahau season za ukweli zinapatikana pale kwake mzee mzima bwana Sula. Nigerian movie action na za vimbo la zinapatikana pale. Love story za ukweli kabisa za mataifa mbalimbali, Kihindi, Kichina, Kijapani, Kifilipino, yedede za Kituruki zinapatikana pale kwa huyu jamaa wanamuita Sula Studio kwa bei ya jumla na reja reja. Popote pale ulipo ndani ya TZ unapata movie mpya. Ni Sula Banda mkalo mnyosho. Ehe, wanamuita Sula Boy Studio kama kawaida kunaenda pale Singida. 0752 59 48 51 ni namba zake za simu kwa ajili ya kuwasiliana naye na kupata maelezo zaidi na zaidi. Basi tunasonga mbele kama kawaida. Kumbuka jamaa anapatikana ndani pale Singida na sambamba katika mashine ya maana sana hii hapa wanaita Mastermind. Tuzidi kuzungumza.
别人的怀疑。
Sasa tayari umeshakwisha kupata taarifa kwamba kuna ujio mkubwa tayari umeshakwisha kufika hapa, lakini bado hajajua ni sero ipi wamehifadhiwa. Sasa wakati wanazidi kuzungumza pale pale, karatasi inatupwa. Sasa karatasi haijafahamika ndani na ujumbe gani, na wakati ndo walikuwa wakijadili kuhusiana na habari ya marafiki zao kufika katika eneo hili. Sasa jamaa akatoka pale haraka na upesi kwenda kusoma ni ujumbe wa aina gani umeandikwa katika karatasi ile. Jianju naye akatoka. Sasa tunarudi huku katika mtaa huu, katika kambi ile ndogo ya iliyovamiwa. Baada ya kuweza kuwahoji, nafikiri kuna kitu chochote walikipata pale. Anasema mheshimiwa bana, nafikiri kwa maelezo yao sasa inabidi kuweza kufuata katika eneo husika.
您都不知道。
Tuende sasa huko kwa mzee mzima bwana Chenchao, yawezekana huko tukapata suluhisho la mambo yote.
报告，安的被抓进了被。
Sasa Tagona anasema kwamba sidhani, lakini kwa sababu tayari tumeshakwisha kupatiwa maelezo inabidi tuweze kwenda. Sawa mheshimiwa. Basi wakawasha farasi zao wakasepa. Sasa huku maabara
想听吗？
anasema hakika, ninarudia tena kwa mara nyingine, endapo utabishana na mimi na unataka kwenda kinyume pamoja na mimi, sasa kinachofuata sio cha kawaida.
我请。
Kwa hiyo nataka uvunge na uangalie ni kipi kinafanyika. Lakini mheshimiwa, sasa kwa nini msifanyie majaribio hata mifugo? Anasema wewe, naomba tafadhali nioneni huruma eti.
有个人，
你是在找死？
Usithubutu kuweza kuzungumza na mimi tena, japo utazungumza japo dakika moja tena, nitakumalizia mbali.
杀！
Umenisikia? Yaani usijaribu, wewe ni mtumwa tu, na mtumwa siku zote hatakiwi kuweza kubishana na mkuu wake.
您别开玩笑了，
Lakini mheshimiwa, si nimeomba eti ni binadamu mwingine kama wewe eti.
谁告诉？
Naomba tafadhali mheshimiwa, usinijaribishia madawa yako eti. We, usijaribu kuweza kuniambia hivyo.
当然是你
Takukata mbata sasa hivi.
想抓的人。
Inabidi kuweza kuangalia jinsi unavyokufa pole pole. Pole pole unavyokufa na hiyo sumu. Jamaa akajua ehe, inamaanisha kwamba kumbe watu wana testi sumu katika mwili wangu.
想不不好意思了。
Ha. Jamaa anambia tunataka tuone jinsi unavyokufa pole pole. Sasa huku maprofesa wakachukua ile sumu ambayo tayari alikuwa ameshakwisha kuitengeneza na iweka kwenye syringe, kwenye sindano kwa ajili ya kumchoma jamaa mzee mzima bwana Zanbo.
太君，我什么都不知道。
Mheshimiwa jamani, eti kwani mnanifanyia hivyo eti? Tafadhali eti.
我说
Tafadhali naomba mnisamee. Naomba msinifanyie uhuni wa namna hiyo. We.
是在逼我们。
Tena usijaribu kuweza kufungua mdomo wako.
药水拿过来。
Leta sindano hapa. Jamaa anapatiwa sindano mzee, ina sumu ndani yake ambayo imetengenezwa hapa hapa katika library hii, katika maabara hii.
什么玩意儿这是？
Tafadhali mheshimiwa, naomba usinichome. Akamwambia lazima tujaribishe tuone inafanya kazi kiasi gani, kama tumefaulu au tumefeli.
没有药，我就拿你的。
Nataka kujua pesa yangu nimeharibu au sijaharibu. Nataka kujua kama mtu anakufa ama vipi.
这是。
Tafadhali mheshimiwa, eti usinifanyie hivyo eti. Usinifanyie hivyo.
自求多福吧，朋友，给你机会。
Anasema huwezi bishana na mimi, huwezi pingana na mimi. Profesa akakabidhiwa sindano mzee. Tafadhali jamani, msinifanyie hivyo. Wanatafuta na akamwambia oya, tulia.
我们其实是
Lakini mheshimiwa,
这次来
naomba tu tafadhali nisamehe eti.
新龙镇的抗联接头的那个，今天我们的人已经趁夜潜入了新龙镇。
Sasa jamaa anasema kama unataka nikusamehe nisikuchome sindano, sema mlifata nini katika kijiji hichi?
就藏跟街上不长。
Mlifata nini?
真的，
这千
Hamna chochote kilichofuata mheshimiwa. Hamna.
队长，他说的，
Mheshimiwa, hakuna muda wa kuweza kupoteza. Fanya kile ambacho kilikuwa kinahitajika kuweza kufanyika.
太君，你看，我都
Samahani mheshimiwa, naomba tu tafadhali nisamehe tu.
把我先放了，
Hairisha, mwambie profesa asinichome sindano.
跟您找抗联呢。
Hakika nikipata taarifa yoyote kuhusiana na habari hii nitakwambia.
这药
Mheshimiwa, dawa inaendelea kuisha nguvu tena, bidi aweze kuchomwa huyu mtu.
既然都拿
Basi nikutakie kifo cha kufa polepole. Sasa profesa, chome sindano. Mheshimiwa, jamani, mnanifanyia eti ukaini wa namna gani huu? Ukaini wa namna gani unanifanyia? Wakamchoma mzee ile sindano ambayo ina sumu, bonge moja la sumu. Jamaa anasikilizia maumivu jinsi anavyopenya katika damu mzee. Haya, tuje katika upande wa pili huku kwa hawa wafanya usafi wa jikoni. Wanahamisha matakataka na waleta katika upande huu. Sasa Chenze Taya akiwa sambamba na Jianju alikuwa ameweza kuleta ujumbe, na ujumbe ulikuwa umeweza kutoka kwa Chief Kuka wa zamani.
东北军的兄弟，
Yaani nimepata ujumbe ya kwamba ulikuwa unahitaji kukutana nami.
被抓进去的
Sasa bila shaka nilikuwa nataka nikujuze kitu kimoja kwamba kuna jambo linaloendelea.
高小庄，
Jambo gani tena mheshimiwa? Nataka kujua.
就是我的主意。
Kwa sababu katika mambo yote huwa ndo unanisaidia. Sasa nataka kujua.
兵队要来了，
Sasa kuna taarifa nimezipata.
就看他的了。
Ehe.
提供药水。
Hizo taarifa zinahusiana na nini? Labda ni kuhusiana na watu kuweza kutoroka kama vipi? Sasa sijajua ni taarifa zipi. Zanbo kachomwa sindano, anajiona na loya loya tu, analewa lewa. Vipo, unajisikiaje?
活的，
Nasikia usingizi.
在戏班里边
Naona mawenge wenge eti.
兴隆镇做什
Nieleze unajisikia vipi?
为了找
Jamaa ndo kwanza anaanza kusinzia sinzia, macho anajifunga namna hiyo. Inamaanisha kwamba ngoma imekuwa ni tight sana. Mdogo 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 anakata moto. Oya. Zambo kakata moto. Hem, sema unajisikiaje?
兴隆镇的抗联接头，
Anazungumza huku macho ndo anajifunga mzee.
么？
跟黑
Aha. Kwa inamaanisha kwamba hiyo dawa inafanya kazi tena kwa wakati mfupi sana.
皮
Sasa je, hiyo dawa inaua ama inafanya nini?
你们的接头地点在？
Inaonekana huyu tayari ameshakwisha kuzidiwa huyu.
白楼
Anazungumza vitu vya ajabu, anaimbaimba kama chizi vile.
饭熟了，
Habari ni kwamba tayari ngoma imeshakwisha kukaa vizuri.
我们会。
Ha! Chezee sumu wewe. Maprofesa wanahangaika usiku na mchana kwa elimu zao walizoweza kuzisomea moja kwa moja kuweza kutengeneza vitu vya hatari kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya hatari kubwa. Ukijaribu kuweza kutazama ni kitu ambacho kiujumla huwezi ukakiangalia kwa jicho la kiwasiwasi.
他说，
Kwa hiyo amefanikiwa kuweza kufanya hivyo na Zanbo anakata moto. Sasa haifahamiki na ameweza kufa ama vipi.
抗联派出的两拨人，
Inaonekana dawa iliweza kutengenezwa ni dawa ambayo kiujumla inafanya kazi katika wakati mwafaka kabisa kama jinsi awali tumeweza kupanga.
司令后，兴隆镇的抗联，
Sasa mheshimiwa, nafikiri mambo yamekaa vizuri, lakini vipi kuhusiana na hao vijana ambao inasemekana kwamba wameingia hapa kijijini, tunatakiwa kwanza kwenda kuwasaka ama vipi?
我却说，这次
Anasema ndio. Nafikiri muda ukifika na wakati ukifika mambo yote yanahitajika kuweza kufanyika.
黑虎队长，意思是兴隆镇的抗
Sijaelewa unamaanisha nini? Anasema tusubiri kwanza jambo moja liishe, tujue kama dawa inafanya kazi ama vipi. Lakini maadui je?
先留着，其实车
Maadui nafikiri hawana uwezo wa kuweza kutuattack.
当他们
Kwa hiyo katika hilo swala nafikiri hakuna tabu.
队长高明，
Sawa mheshimiwa. Kwa hiyo hakikisha kwanza tu ulinzi unaimarishwa na vitu kama hivyo, mambo yanakuwa barabara zaidi. Lakini kuhusiana na habari nyingine achana nazo kwa sasa. Sasa huku jamaa anazidi kumpa taarifa. Akaleta kichupa hichi, anasema hii ni sumu ambayo tayari imeshakwisha kufanikishwa
什么药？
华纳
na mtu wa kwanza ambaye amekwenda kufanyiwa majaribio kuhusiana na sumu, sio mwingine bali ni mtu wenu wa karibu Zanbo.
那跟鬼
Ndiye aliweza kupelekwa kule katika chumba kile cha maabara na anafanyiwa
这干的是
majaribio. Kwa hiyo yawezekana akawa katika hatari.
希望
别担心，
Akamwambia aisee, mheshimiwa, katika kitu ambacho umewahi kukifanya cha muhimu sana, hichi umefanya cha muhimu na umetusaidia.
我们就赢了70%。
Sio umetusaidia tu sisi, bali umesaidia na raia wengine mbalimbali ambao wapo wanapata shida katika eneo hili. Kwa kikubwa kwa sasa ni mapinduzi, kufanya mapinduzi katika eneo hili.
大地指示，
Anasema hata mimi mwenyewe nimekaa hapa kwa muda mrefu. Natamani siku nione mapinduzi yanafanyika hapa.
Watu mbalimbali waliofungwa huko wanateswa, anaopatiwa shida wapate kuweza kupona na kuachiliwa huru tena kwa mara nyingine.
调查
Sasa katika upande wa pili taarifa zinafika.
百味楼的四周都布置了兵力。
Ujamaa ndiye anakaga kule kijijini na kuweza kuangalia. Sasa anasema kwamba katika kituo kidogo cha polisi ambao ni wa China wameweza kuvamiwa na watu watatu ambao wanaonekana wana vitambulisho, tena vitambulisho vya Kijapani.
狙击手，看来什么人
Sasa haifahamiki hao watu wametokea wapi na hivi vitambulisho wamevitoa wapi.
看来没什么大不了。现在几点了？4点。
Anasema muda unazidi kusonga mbele, inabidi kuweza kuwabaini kwanza watu ni wa wapi, wametokea wapi, ili madhara mengine makubwa zaidi yasiendelee kutokea.
我向中国人眼前打他们。
Anasema basi hamna shida, kama mpo tayari kuweza kwenda kuwataka katika hili swala, basi nawapa ruksa muweze kwenda kutafuta namna moja au nyingine kwa ajili ya kuweza kujisaidia. Sasa huku maabara profesa kashakwisha kumchoma Zanbo ile sindano. Sasa akamaliza moja kwa moja akawa ametoka katika eneo lile. Kumbe ndugu yangu, wakati huo Zanbo kachomwa sindano, lakini ile dawa haijafanya kazi kwa muda mrefu. Sasa baada ya yule profesa kuweza kutoka pale moja kwa moja, jamaa alikuwa na bonge la pini yake hapo, mzee amehifadhi. Kachukua pini akatekenya pingu moja kwa moja akaweza kufungua. Kafanikiwa kuweza kufungua. Sasa inamaanisha kwamba ile sumu haijaweza kufanya kazi.
我破地方，阴森森的。
Sasa asema Mungu wangu, nitafute njia ya kuweza kutoka sasa hapa. Ni hatari. Gongo na makemikali yananuka vibaya huku library, huku maabara kinyama. Wanapaita laboratory. Hizo ni sumu ambazo tayari zimeshakwisha kutengenezwa. Sasa katupa vibaya chupa. Kaanza kusikia kuna mchakacho. Kaanza kuangalia angalia makemikali mbalimbali hapo hapa. Kinusa mzee ananuka. Ai, tunanuka like kinyesi vile. Kachukua kachanganya kwenye burette mzee mara panda mzee achanganya changanya vitu ambavyo hajui mzee. Akijua ni maji ya kawaida. Mungu wangu. Kumbe ni asidi. Ndio maana unaambiwa kwamba don't use anything in the laboratory without permission. Sasa wakati huo yupo hapa, Zanbo akaanza kusikia kuna mchakacho. Kwanza muda anasikia kuna mtu analialia. Sasa akatamani kujua hiyo sauti inatoka wapi. Kuna sauti ya mtoto wa kike. Jamani,
是人是鬼？
kuna mtu yeyote hapo? Anasikia binti analia. Habari ile sauti anazidi kuisikia zaidi. Sasa akatamani kusogea karibu kabisa ambapo sehemu sauti inatokea. Inaonekana pana kabati. Kagonga pale mlango.
空的。
Nasikia kama kuna mtu hapa. Mara ghafla nasikia kuna mtu anakuja moja kwa moja, akakimbia katika sehemu ambayo alikuwa ameweza kufungwa, akachukua pingu akajitia mkononi. Wakati huo profesa alikuwa ameweza kurudi kuweza kushangaa na mkuta kijana amekaa pale. Kumbe jamaa anawaektia tu. Sasa profesa akasogea mtu alikuwa hajakaa hivi, sasa kwa nini yupo hivi? Kaja kumtazama. Jamaa mwenyewe ana sura chafu. Kamgusa Zambo, anajifanya kama amelemewa kabisa, amelemewa kabisa na dawa. Sasa profesa akaondoka pale. Zambo anamcheki tu kwa jicho la tatu. Kamwona huyo huyo huyo. Kaenda katika mlango ule ambao alikuwa anasikia sauti ya mtoto wa kike ikiwa inatokea pale, akaweza kufungua mlango. Yule profesa akaingia moja kwa moja kule ndani. Sasa huku ndani kuna nini? Kunasikika sauti ya mtoto wa kike. Profesa akawa amekuja huku, mzee wa laboratory wa pale maabara. Sasa akatoka ingia kuzambao, naye kaja mzee huyo hapa. Anapenya tu mzee akakutana na bonge mnyororo ipo imetundikwa hapa. Zito. Kampa. Piga moja safi. Profesa Charlie kahakikisha tayari ameshakwisha kukata, amekata ringi. Huyo ashakata ringi huyo. Sasa anazidi kuzama ndani zaidi. Alipozama ndani zaidi kuna mlango upo hapo. Profesa anapata akili, Kakutana hatari mzee, akavuta pipe. Anafungua mlango hivi, pipe hii hapa. Yedede. Hatari.
别开枪，太君！
Tafadhali mheshimiwa. Naomba tafadhali usinifanye chochote eti.
太君，我，
Tafadhali mheshimiwa.
哎呀，
Mheshimiwa.
刚才发生什么了？
Mbona kama nasikia maumivu ya kichwa hivi? Kajifanya kama anaumwa, lakini mzee profesa akaeka wambuzi wa kutosha.
我刚才对您做什么了？
Inamaanisha kwamba hataki kuweza kuelewa chochote mzee.
这次你死定了。
Anasema leo lazima uweze kufa. Lazima uweze kufa. Mheshimiwa tafadhali. Tafadhali usiniue eti. Nijiadhibu tu mwenyewe kwa makosa niliweza kuyafanya. Tafadhali mheshimiwa usiniadhibu. Usiniue eti.
我妈今年也死。
Sambo ni mjanja, anaogopa kufa kuliko chochote.
太君，我得有多可怜啊！
Akaendelea kumwomba profesa msamaha aweze kumsamehe, kumbe anamtega tu.
太君，
Siwezi nikakusamehe, buti nzito. Sogea huko. Akaona kumbe huyu jamaa. Ehe. Sasa hapo pembeni pana switch mzee. Ameshakwisha kuona kuna switch hapa. Switch ya kuweza kuzima taa zote za hapa ndani. Nipige sasa. Peleka hivi mzee, switch zote zikajizima. Sasa pakawa na giza. Jamaa anapiga tu, piga tu risasi. Hamna chochote mzee. Zambo akamotea. Profesa akapelekwa down. Sasa turudi katika upande wa pili. Bibie wanamuita Shuya Junior akiwa sambamba na Wenlong.
你说小钟去了这么久，会把
Bado ana wasiwasi. Zambo kachukuliwa hapa, ifahamiki ni wapi alipoweza kupelekwa.
他机灵着。
Lakini pia ameshakwisha kupatiwa taarifa kwamba Chenze Tai yupo hapa hapa.
壮哥
Lakini mpaka sasa hajafanikiwa kuweza kumuona.
又得
Wamefungiwa ndani, hawajui hatima yao ni nini. Hakuna chakula wala nini.
我要不是惦记
Sasa ndio anasema jamani, eti hivi nyie mfikiria habari ya chakula eti?
去啊！
Nini?
这会儿说这么，
Nazungumza nini, mbona tukuelewi?
我
Anasema njaa eti.
这戏别演砸
Hawajakula chakula siku ya tatu hii.
了，还得被打个半死。
啊，不是你
Yaani nyie mmekaa mtazashia ni watu ambao hamsikii njaa, si ndio?
啥的？啊，不是谭小姐啊，
Fanyeni eti mchakato wa chakula eti.
挺好看。
Sasa Dongli ni kibonge, anapenda kula kinyama. Sasa wenzake wamekaa siku tatu hawajagusa chochote, hawahisi hata kitu.
壮哥，
Ye kila saa analia.
您是为了我们大家伙儿。
Sasa lakini vipi kuhusiana na Zanbo? Zanbo ameondoka hapa, ifahamiki anarudi saa ngapi?
要我，咱们大家伙都不用担心，我哥他心里肯定有数。
Sasa Chugnia anajua ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia ni yeye peke yake ndio mwenye ujasiri na kuweza kujua ni kipi ambacho kinafuata.
我看是不是因为文龙哥没让你去，你心里特乐呵呀？
懒得跟你说。
Basi bibie ya Juna alitafuta position nzuri kwa ajili ya kuweza kupumzika, huku jamaa kashakwisha kufanya kitu chake cha ukweli na profesa tayari ameshakwisha kupelekwa down. Kaenda kuhakikisha kabisa kama mambo yapo.
你不是医生吗？啊，止血呀，帮你啊，
Mbona unajifanya mjanja eh? Amka tena basi. Amka. Jinga wewe.
帮的。
Amka sasa nikuone. Kamalizia mbali profesa. Sasa anafuata ile sauti ya mtoto wa kike ambaye alikuwa akiweza kuisikia. Kuna sauti ya mtoto wa kike ilikuwa ikisikika hapa. Sasa wakati huo tunarudi katika upande wa pili kwa mzee mzima team leader wanamuita Tagoni, akiwa na kikosi mzee kinazidi kusonga mbele, wanafuatilia habari bado.
没有，还没有，
Sasa katika kambi huko mtaalamu Mr.
靠，
Teacher Chenze Tai akiwa sambamba na Juangji wapo hapo tayari, mambo mipango yote inakwenda sahihi kabisa. Sasa huko huyu jamaa ndo taira mwingine ambaye anafanya mambo kisirisiri, anafanya usafi kule jikoni na ndiye analeta taarifa zote kuhusiana na habari ya kuweza kutoroka hapa.
准备好了。
Sema ngoja kwanza niweze kumfuata huyu, yawezekana kanipa kitu kimoja cha usahihi zaidi. Sasa walinzi wapo huko, akampigia mluzi mzee. Oya, vipi? Njoeni huko. Kapotea ghafla. Sasa mission ndo inakwenda kuanza hapa, kuweza kutoka katika kambi hii. Leta pua mzee mzima wa kwanza akakamatwa. Niso yedede. Ha! Jamaa kaanza mambo mzee baba. Nyonga kisawasawa. Sasa namaliza mmoja baada mwingine.
Mission ndo inaanzia hapa. Inamaanisha kwamba plani ya kuweza kutoroka sasa ndo ngoma imeanza. Polisi wawili tayari chali. Sasa tuje katika upande wa pili huku kwa mzee mzima bwana Sojamino. Sojamino yupo huku anazidi kufuatilia mawasiliano zaidi. Na wanataka kujua labda ni wapi hao watu walipoweza kuelekea, kwa sababu wanahitajika kuweza kurudishwa kambini.
小北，怎么样？
Sasa alikuja mheshimiwa bwana Tagoni.
田中将军回电了，
哦，怎么说？
Uliza vipi, tayari umeshakwisha kupata sensi yote?
但是他说了，
Kuna kitu chochote umeshakwisha kuweza kukipata? Anasema mheshimiwa, mpaka sasa hivi watu wa mawasiliano wamejitahidi, lakini mpaka sasa bado hajaweza kufanikisha chochote.
两罪并罚。
我们的目的是，
Hakikisha basi mnafanikisha, kwa sababu kesho asubuhi inabidi safari iweze kuanza.
电报还做了被俘场的是松田龙平。
So Jamila anamwambia nitahakikisha nafanya hivyo ili kuweza kuhakikisha kwamba kesho asubuhi na mapema tunaanza safari ya kuweza kuwatafuta watu.
是那个家伙，你知道吗？松尼是
Sasa hawajafahamu bado ya kwamba mzee mzima bwana Chenze Tae pamoja na wenzake wote tayari wameshakwisha kukamatwa na wapo chini ya usimamizi wa mzee mzima bwana Chenchao kwa sasa.
小北。
Sasa kesho asubuhi nafikiri wataianza safari kwa ajili ya kuweza kuelekea kule kijijini kwa ajili ya kuweza kwenda kuwawinda na kuwakamata watu. Sasa safari hii wanakwenda.